Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa, nikukumbusha tu uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii ili kuhakikisha haupitwi na taarifa zetu. Yes, tukirejea kwenye sakata ambalo limekuwa likitrendi sana toka asubuhi kuhusu Diamond na yule mwanadada mrembo bwana ambaye ni Vixen Video akifahamika kwa jina la Rita bwana. Sasa baada tu ya Mange Kimambi kuvujisha video hizo zikaenda sana viral, lakini Diamond hakuishia kukaa kimya. Aliweza kumjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, aliweza kujibu shutuma hizo akiwa amejibu kiprofessional kabisa, lakini mwanadada huyo pia hakukaa kimya. Aliweza kumjibu Diamond Platnumz, lakini akaambatanisha na chatting zao kati ya yeye na Diamond. Baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba video hizo zinazoonyesha zikiwa zimesambaa zikimuonyesha akiwa na mwanadada ambaye pia ni video vixen Rita bwana, kwa jina maarufu anafahamika kama Rita, ni za mwaka 2023 kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Lakini mrembo huyo pia hakuishia kukaa kimya, ambaye alishawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz amevunja ukimya na kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story na kusema kwamba 2003 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba mpya nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba. Baada ya kuona kisaikolojia ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu anayenikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani video call masaa 24 siku 7, alafu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo. Ukiambiwa kodi ndiyo kabisa unakimbia kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa vile vile, unashinda ukitumia vigezo hivyo, lakini ukweli unaujua umeninyanyasa sana. Tumeenda South Africa, umelala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mi unaniacha chumbani kisa nipo period. Alafu na kuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao. Mimi ndio nina makosa eti ya kusingizia, wakati kitanda kinaonyesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu. Mimi siwezi kuuza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu yangu. Why niuze nusu nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa na sitaki uwe udhalilishaji wako unaonifanyia. Akamaliza na neno Rita. So ni moja ya maneno ambayo ameyaposti kwenye Insta story ya mwanadada huyu ambaye alikuwa akitoka kimahusiano na Diamond Platnumz. So mjadala umekuwa ni mkubwa baada ya Diamond kureply na kusema kwamba hizo video zinazovuja ni za mwaka juzi, lakini mwanadada huyu yeye pia amekuja na kukanusha kwamba hizo video sio za mwaka juzi, lakini pia yeye ameachana na Diamond kwamba mwezi wa 11 mwaka jana. So ni moja ya story ambayo inaenda viral sana. Na una nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hii story inayoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada huyu mrembo? Na je, unadhani ni situation gani anayopitia Zuchu ambaye tunafahamu kwa sasa ni mpenzi wa Diamond Platnumz? Hebu dondosha comment yako hapo chini na usiache kusalia na kusubscribe kwa ajili ya habari zaidi.